Kwa relationship unajua ukistudy mtu sana hiyo nipo upitie chura chura kadhaa kabla upate ule mtu.
Sasa mi naongea kama mtu ako in their 40s. Unaona hiyo ni different.
Oh, eh.
Sasa pali niko sasa sina time.
Ushapitia chura zako zote?
Ah, done. I'm not interested.
Yeah.
I'll know very fast. You'll talk to me in half an hour. I'll know what I need to know that this is not going to work.
Chura zote za Kareche mnajijua. Mnajua mahali mumeweka.
Unafika hivi town unakutana nazo zinapitana hivi.
Na unapita nikaa hujawahi muona in your life. Fwa! Unaenda. But in terms of just understanding more about the person, there are things that I have learned later. I remember when my mom used to tell me, lazima unakumbuka ile swali, wametoka wapi, wao ni akina nani, nini, and you think, what question is that? Kwani naulizwa hii swali?
Yes.
Later on, as you go on in life, you come to realize the importance of knowing some of these things and understanding hii family nakuanga aje, wana behave aje, how is this person socialized to behave?
But sasa you see the challenge hapo is ukisema uangalie sasa now that what was instilled kwako, si ndio? You be careful, inaitwaje, usijipate hapo. Technically that means you are advancing that which probably some would argue is not right. Why not the option of exploring, ujue kama hiyo kitu uliambiwa ni ukweli ama badala ya, cause seme that would mean you're in a box, una get? If you are told that certain people are generally perceived to be this way or that way, sindio? You stick with that, una retreat kwa the safe zone ya the people who maybe unaambiwa hawa wako poa. Don't you think you're in advance your agenda?
Okay, wewe hujanielewa. Wewe unaitake ni kama nikiambiwa watu wa Western wanakuanga hivi, I have not dated them or I've kept away from them. I will still date them. I will still get to know them. But in getting to know them, me, I'm more interested in your family as a you as a person, as a unit. Because that doesn't say anything about the tribe. That doesn't say the fact that juu mmetoka hii area, nyi wote mko hivyo. Because every different home is different, right? Everybody has a different way they've been socialized. So I'm talking about now in the relationship aspect, kujua umse anafanyanga hivi kwa nini? Kwa nini King'ori hupenda kuongea loudly na ku crack jokes na kudiss watu?
Yes.
Alikuwa anadisiwa sana akiwa mtoi. Is he happy? Is there you get what I mean?
Hapana.
You get what I mean? But you'll find that there's something that made you pick up what it is you do today. There's something that informed your decision or that elevated you to where you are.
Okay.
For me, that exploring is what I like to know. And then by the time we decide, okay, this is a serious person for a serious relationship, then I have facts that I can work with.
Yes.
Can I live with this? I can't live with this.
I think bado it works too. Kwa ile tunaambiangwa you are a sum total of the five people you hang around with. Kama umelelewa mahali mko tuseme one tribe ama nini, utatend. Juu hizo stories zingine huja experience, lakini watu kama mimi everywhere umegrow inaitwa cosmopolitan.
Yeah, come on.
Kizungu bro.
Apigiwe makofi.
Tangu hisho ianze, hiyo ndio kizungu ya ukweli umechapa.
Yeah, hizo zingine hatujui
Moja.
Ni dictionary yenu bwana, haina page zote.
sisi.
Yes.
So I think sometimes the people, kuna kitu parents wangu waliniambia about certain people, but since nilienda shule yenye tuko cosmopolitan and I'm an average of the five people I hang with, walini influence kuona vitu different.
Yes. Yes.
So as much as umeambiwa wale watu utahang with, I think your friends and nini wako na more impact sometimes hata kuliko parents, because unapata kama ulienda boarding school, ukaenda campus, ukaenda nini, parents wako si ndio umespend now less time.
Yes.
Na hiyo ikuja hata kwa stereotype ya watu wengine, hata in your normal life watu una hang nao. Tuseme kama mimi Mwihoko, tuseme na hang out na mse wa Nduthi, mse wa Mutura, mse wa car wash. So unaona mimi I'm an average, I'm an average of Mutura guy plus nini divided by, una get, yani hao watu wana influence venye una make decisions zako.
Na hiyo ndio squad yako yote by the way.
So stereotypes, one way ya kuzifight ama one way ya ku either uzichocha ama uzifight ina depend na watu una hang out nao.
Pia.
Kwa mtu mwenye amelewa mahali, ukilewa Kisumu tu alafu uambiwe watu wa Mwihoko wanakuanga hivi, utatend kubelieve juu hujai hang out
Very, very true.
Hujai wajua.
nao.
True.
Lakini kuja uone venye mimi ni cool guy nini, unaona una change mind.
Imagine by the true and true to this, beyond hizo zetu za nini, two things maybe tunaweza address before we go. History ya wase wa majuu vile wao to perceive. In fact, sahi as we speak kuna watu wanajua huku watu vaangi nguo. Alafu kuna pia element ya unaona hii kitu the so called hiyo tribal stereotype ya ku cluster wase hivi pande hii na pande hii na pande hii. It's funny that I narrowed down that ukiangalia tuseme kama Central Kenya region, utapata ukienda huko ikue that's a segment, an area of its own. Kuna tena saa division.
Ya, kuna wase wa Murang'a wao kwa hivi, kuna wase wa Nyeri wao kwa hivi, na kuna wase wa Kiambu wao kwa hivi.
Within.
Unaget? But ikikam sasa ni ku enjoy wase wa ile side ingine, so wana unite. So wote wako, bas sasa sisi ni squad moja hivi.
Against this year squad.
Exactly. Do you think that ever changes ama binadamu walicreatiwa hivyo divisions na kuangalia the wrongs zenye ziko na wase wengine?
I think sometimes the enemy of my enemy is my friend. Wakati hata tukiachomia hapa na King'ori tutatafuta tu difference. Unaget?
Yes.
So unaona unapatanga ukiacha tu Kenya watu wa Central peke yake, hata hao wenyewe watakuwa na stereotype against one another.
Now, the points being raised by Kalekye Mumo and Henry Desagu are a reflection of our society. Shida inakuanga ni wakati stereotypes zina graduate to tribalism, which is a problem that has plagued this country since independence. Now, one of the best points or messages to address this is what Avril said about it on her second appearance on the Wicked Edition.
We are so close to actually be victims of something that is warranted through to us, through leadership, through talking. We have very irresponsible speeches nowadays in Kenya.
Social media especially.
Social media, wase ubonga ni kama, yani it annoys me so much because if you go through the story of Rwanda, what happened in Rwanda when people started killing each other, and there's actually even a monument, you get that monument, you just feel the spirit of all these people. It's because of that recklessness that we have in our speech. Instead of us uniting as one and feeling that gap of having so many tribes in Kenya and celebrating our uniqueness and having so many tribes in Kenya and actually embracing each one of them specifically and being one, we tend to have a lot of people who are very reckless in their speech. So for me, it comes from that. It comes from, I don't want my country, I don't want to leave my home. I honestly don't. And I really hope that young people can be at the forefront to